May Alexander ni mratibu wa huduma za afya ngazi ya jamii kutoka Ofisi ya Rais TAMISEMI. Tumetenga mikoa 10 ambayo tunaanza nayo kwa awamu ya kwanza kuhakikisha kwamba tunaanza kuboresha hizi huduma za afya zinazotolewa katika ngazi ya jamii kwa kuwapata wahudumu wa afya ngazi ya jamii wenye sifa ili tuweze kuwapatia mafunzo na baada ya mafunzo hayo warudi katika maeneo yao kwenda kutoa huduma wakiwa na weledi wa kutosha, ili kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya katika ngazi ya chini kabisa kule jamii ilipo. Kwa sababu sisi katika sekta ya afya kwa muda mrefu tumekuwa tunaboresha sana kwenye eneo la vituo vyetu vya kutolea huduma za afya, lakini sasa Mheshimiwa Rais ametaka twende mpaka kwenye ngazi ya jamii. Na ukiongelea ngazi ya jamii tunao watu wa huduma wenzetu ambao tunawaita wahudumu wa afya ngazi ya jamii, ambao kwa muda mrefu wamekuwa wakijitolea kutoa shughuli hizo pasipo baadhi yao kupata mafunzo rasmi, lakini baadhi yao kupata mafunzo ya muda mfupi, na pia kulikuwa na changamoto mbalimbali za upatikanaji wa motisha kwa ajili ya kazi waliokuwa wanaifanya. Sasa serikali imeamua kuitambua rasmi kada hii ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii na kuhakikisha kwamba tunawatambua na tunawapata wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka kwenye ngazi ya chini kabisa ambayo ni ngazi ya kitongoji katika kijiji. Hapo awali tulikuwa tuna wahudumu wa afya ngazi ya jamii kutoka katika kila kijiji, lakini kupitia mpango huu sasa tumepanua wigo, tutakwenda mpaka ngazi ya chini ya kitongoji. Hawa watasaidia sana serikali hii ya awamu ya sita kusogeza huduma za afya karibu kabisa na mahali walipo wananchi. Kwa hiyo kwa kupitia mpango huu sasa, wahudumu hawa wa afya ngazi ya jamii tutakaowachagua au watakaochaguliwa na jamii watakwenda kupatiwa mafunzo rasmi ya kipindi cha miezi 6 ambayo itahusisha miezi 3 ya kukaa darasani, lakini na miezi 3 ya kufanya mazoezi kwa vitendo katika maeneo yao waliotokea. Kwa hiyo baada ya kupata haya mafunzo tunaamini watakuwa wameiva, wana weledi wa kutosha na watakwenda kuisaidia jamii kule iliko. Kumbuka kupitia mpango huu tutakuwa tumeongeza idadi ya wahudumu wa afya ngazi ya jamii katika nchi yetu kutoka takriban wahudumu wa afya wasiozidi 20,000 na kitu kwenda mpaka wahudumu wa afya ngazi ya jamii wapatao 137,294.
Na mmeweza kuona jinsi ambavyo inahitaji ushirikishwaji wa juu hata katika kuwachagua na jinsi ya kuwapitisha, kuhakikisha kwamba wanaenda moja kwa moja kuweza kuifikia jamii. Tuendelee kumshukuru Mheshimiwa Rais, lakini tuendelee kuipongeza Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa kuhakikisha kwamba kazi hii inafanyika, na tunaamini kabisa itafanyika vizuri kabisa kuanzia mwanzo mpaka mwisho na itakwenda kukamilika kwa wakati. Na tuwashukuru zaidi kwa sababu tumekuwa na wahudumu ngazi ya jamii wachache, lakini Wizara ya Afya na Ofisi ya Rais TAMISEMI wameongeza wigo mkubwa sana kuwaongeza hawa wahudumu ngazi ya jamii. Kwa pamoja tuko tayari kwenye shughuli hii na kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanyika vizuri na kwa umakini zaidi, na kuhakikisha wanaopatikana ni wale ambao wako tayari kufanya kazi na wako tayari kuifikia jamii. Na sisi kama unavyoona kauli mbiu yetu ni nyumba kwa nyumba, hatuachi mtu.
Mambo makubwa sana. Kwa hiyo kutimia kwa azma hii ya kuwa formalize hawa CHW ni hatua kubwa na ya msingi na ya mapinduzi makubwa kwenye sekta ya afya. Kwa hiyo kwa pamoja tunamshukuru Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake kuhakikisha hili limefikiwa na limeanza rasmi sasa. Lakini na sisi kama wadau wa kwanza ndani ya hii mikoa 10 tunaamini tutatoa ushirikiano mzuri pamoja na usimamizi mzuri kuhakikisha zoezi hili haliendi kukwama, linaenda kuwa na mafanikio makubwa na linaacha positive response kwa wananchi wetu. Maana uchaguzi ule usiache mpasuko kama ambavyo tumezoea kwenye chaguzi nyingine. Yaani bado tunatamani, kwa sababu mwongozo unataka uchaguzi. Hivyo tunaomba tukatoe elimu vizuri, tukashirikiane vizuri kuhakikisha tunapata watu sahihi wa kutimiza azma hii ya kuhakikisha wahudumu wa afya ngazi ya jamii wanakuwa waratibu wazuri kwa masuala ya afya kwenye eneo lao.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.